Wewe kama shabiki wa Kasako TV pamoja na No Stress TV. Mimi wananitaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, wajanja wa Korea wananitaga John Un, wanangu wa China wananitaga Zenshen kutoka Zen Family. Niko na mtu wangu wa samani sana kutoka Kasako TV, anaitwa Black. Ya, kama nilivyokuambia anaitwa Mbavu Moya. Sio mbili hapa, ni moja. Siku ya leo kwenye location Kabambi, location Matata, niko na Follow Bugatti. Kama unavyoona ni mwaliko wetu rasmi. Kama unavyoona tumetengeneza hata mazingira tofauti sana ulivyozoea upande wa Bongo Nyaru. Tumeamua kubadilisha mambo kinyama sana tofauti na ulivyozoea sana. Tuko kwenye location ya ngoma yake hapa ambayo amegonga yeye na akiwepo na Handsome Boy ambaye unamfahamu wewe. Wanamtaka nani tena vile Handsome Boy?
Simfahamu
Anaitwa Young Fizz pamoja na Mr. Samu. Sio Samu wa ukweli, lakini ni sio Samu wa ukweli na sio Samu wa uongo. Yeye ni Samu ya.
au sio?
Haya ni Samu. Ya, na mimi ni Sister Black ana mengi sana ya kuongea siku ya leo.
Wow, vizuri sana.
Tumsikilize kwanza, atakuwa na mengi sana ya kuchora.
Yeah. Hii hapo ni in short jamani. Mimi naitwa Black Beauty. Nataka pia uniite Nei, itapendeza zaidi. Kama unavyoona kimazingira tupo location na utakwenda kupata mambo mazuri tu na utakwenda kuelewa ni kitu gani kimetuleta hapa.
Na pia ili wasikose, wasipitwe na update zote kutoka kwenye media hii, ikiwa ni No Stress TV pamoja na Kasako TV.
Yeah.
Fanya kusubscribe, kushare, kulike na comment, maana ni familia.
Yes, vitu kama hivyo.
Okay bro, mambo vipi? Aisee, unyama mwingi sana. Na kuna leo tofauti sana ndugu yangu tulivyokuzoea.
Ya kawaida tunajua mambo ya location za
Kwa location unakuwaje? Inakuwa kama hivi na nyumbani inakuwaje na
ya yani nyumbani kwa tofauti na maana yani mimi wa muziki na mimi wa nyumbani
Ni tofauti sana.
tofauti unakuwa uko wapi yani kipekee kwa
kama jinsi ulivyoona kwa mfano kupanda kwenye nyumba, pia kuingia location, pia uwekaji makeup siwekaji hata makeup, lakini direction hazipigwa kwa mimi wa nyumbani siwekaji hivyo. Mimi nikiamua tu solo natoka naingia mizunguko.
au sio?
Hata kwenye location yako ya leo siamini kama umetumia makeup.
Ndio nishaitoa hivi
Tayari imetoka.
Inakupa shida au inakuwaje?
ya inanipa shida sometimes nikijiangalia naona kama kuna mtu kaniita demo sana.
Nani huyo? Au alikuwa ni Samboy alitumia kawa.
I see.
Fulani hao nimeumia kwa sababu ninayo
Ulichukuliaje hiyo?
Ya, afu ukiangalia kwa sasa tuna vijana wengi wa ovyo sana.
Posti posti.
Ah,
Vijana wa ovyo.
Naye kama ataposti hapo sio Sadi tu.
Wana mizuka ya kina Pididi na kina Baltazar.
Unaona pale kumeneno.
yeah, ushaona eh?
Alafu Tazama
Kuna Sadi na kuna no stress.
Pididi.
Ah,
Ukibeba ule jamaa pale no stress.
Okay na
Unaona huyo hapo ndio
wow.
sio.
Ila naamini leo kwenye location ya leo ni funga mwaka hapa Bongo Nyaru. Au kuna nyingine ambayo unahisi itakuwa tofauti na kali zaidi ya hii ya leo?
Ila mtoto anafuata nini hapo?
Msikilizia tena tarehe 15 za mwezi wa kwanza.
Wow, vizuri. Na ngoma hii ambayo umeiandaa inahusu nini?
Yeah. Ni kazi tu
Au
sasa hivi sipande kushindana watu, maana ni style kushindana na kushindana Mwenyezi Mungu.
Bongo Nyaru ndo nani? Bongo Nyaru. Ndo anaita Bongo Nyaru.
Ya, kwa mimi sio maneno tena
Sasa vipi bado
Kwa hiyo kuna watu ambao wanashindana nao kama kina nani?
ya
Wengi sana huko.
Anaweza akataja.
Bila upinzani hapa kazi haiendi.
Ah, yaende kabisa.
Na ndo yeah.
majina, unajua hapa kwetu nyumbani wasanii wengi huwezi
Yeye mbavu. Ameshajichanganya.
kwa sababu nataka wapinzani mimi siwezi
Piga na kalamu hizo. Piga na hiyo bakalamu pia ntuone.
Labda kwenye hii ngoma ni verse gani sana ambayo unahisi wewe ilikuua sana?
Utafanya nani na sisi?
Yaani ukisikiaga hata mtu amepiga challenge ile verse unaikubali sana.
Piga na nani?
Ni verse gani?
kusema kweli kabisa hakuna verse kubwa, ila kitu ambacho kimenishawishi sana kiasi kwamba nikipeleka ngoma YouTube kuna sehemu watu watapenda.
Zingatia zingatia namba. Mimi nitapeleka mic kwa mimi. Mimi waga sitongozi mwanamke nikiambiwa na mtu. Hata nimpende vipi?
Ukiniambia ukinishauri.
Mimi ni mwanadamu.
Imani sijatupa sana lakini
Fanye
Alafu tena kuna sehemu nyingine ambayo ilienda viral sana, ile ambayo ulisema ya kwamba na raundi hii watashindana na Mungu. Yaani ni kubwa, Dada Black, ile ni kubwa
Bote tuone.
Yeah, of course, yeah, of course.
zaidi. Yeah.
Ewa, mbavu ameenda simu yake wapi?
Eh bana, hivi Follow Bugatti kama Follow Bugatti. Naamini upande wa Bongo Nyaru wapinzani ni wengi. Na ukiangalia mojawapo ya mpinzani mkubwa sana ni yule jamaa ambaye anajitaga mbuzi wa hapa nyumbani.
Na wewe mnaenda kupiga. Mnaenda kupiga.
Yes.
Yes,
Yeah, unajua yani hapa tuna minyama na tuna watu.
Baada ya challenge.
yeah.
Kuna mbuzi mnyama, kuna mbuzi mtu. Kuna wengine ambao wanajiita malaya ni makingi lion, au sio?
Yeah, wapo I say.
Lakini pia ukiangalia kwenye style nyingine ni mtu anaamua kutumia kama jina.
Kama jina
Okay. Mbuzi ni mpinzani mkubwa wa
special sana kwake.
ya. Na mbuzi tayari ameachia ngoma.
Kate.
Maana siku hizi sidhani kama kuna ngoma zaidi ambayo inakwenda viral kama hii au sio?
Nichukue vipi sina kule naipiga baadaye. Sina
Amekwambia ile ndio funga mwaka.
simu yangu hapa.
Fola anakwambia hii ndio funga mwaka.
Wewe nichukue vipi visije.
Bro.
Wewe wamechukua mimi, sijasema kampuni yenu, nimesema mimi.
Tutumie kwanza. Tulinganishe Ekelembe na ingoma yetu ya leo.
Nikupa nini?
Au sio?
Ukichukua na hiyo utakuwa nini?
Mimi unaonaje?
Ya mimi kwanza nisiwaambie kwanza kwa maana ukifananisha kazi zangu na
Ah, mimi nataka hiyo sasa. VIP gani? Unaona mimi hapa niko kwenye masuala ya VIP.
mimi na uimbaji tofauti sana na kauli zangu kana nazifanyia kwenye kazi ni tofauti za kwake. Katoa Kelembe nikutana mimi nimefanya kazi naitwa Wabwelu. Wabwelu. Kwa labda simu za shindana na hiyo Wabwelu, lakini Wabwelu imempiga mbali sana kiviews na vyovyote vile.
Afu ngoja kwanza hapo hapo kuna kitu ambacho naomba unisaidie. Au si kuna kitu ambacho naomba unisaidie. Kwenye Wabwelwa kuna verse fulani ambayo sikuielewa vizuri.
Haya.
Labda mimi kama mimi nilikuwa naomba kidogo uirudie kidogo hapo ili nielewe.
Mimi bado nilikuwa nafikiria nitawafika hapo. Sasa eti huyu jamaa kanitishia, anataka nitishie kwa sababu
Maana kuna kitu ambacho nategemea ukipata
Ya,
ya Tanzania.
Unajua nini?
mimi unajua kuna muda sana nilikuwa nafanya kazi kwa nilikuwa kuna muda fulani, lakini nilikuwa haina nguvu sana.
Basi bieni uko na namba yangu mbona? Una nayo. Wewe chukua hapo kwa familia.
Kwa nataka kuambia kwa mfano kwa ule muda ambao aliniruhusu mimi kufanya kazi kwake, nadhani ndio nataka kuambia pole pole maisha
Elekeza wote hapo bana tuchukue zetu location. Naita familia. Chukua na
na
Yeah.
ndio mimi ndio nimekualika mimi.
japo ila kambi
Ah, Bugatti umetisha sana.
Mimi ndio nimekuita.
ya asante.
Ya tuseme tu umetisha, na naamini mashabiki wa Follow Bugatti, mashabiki wa Kasako TV pamoja na mashabiki wa No Stress TV, mashabiki wa Mbavu Moya, mashabiki wa Sister Black hapa. Kaeni attention popote ulipo, United States, Canada, Australia, Sweden, hata ukiwa Vietnam, Afrika ndio usiseme ndio nyumbani sasa. Kama hujafanya kusubscribe kwenye channel ya jamaa hapa, channel ya Kinyamwezi sana. Au naamini unaishi kishamba sana. Maana siku hizi kama unategemea kutoa support kwa njia kwenda kupeleka Flash Studio, achana nayo, ni usumbufu
Kama huyu hapo waga hapendi tu vitu kama hivyo.
Ah, mimi sijaomba namba, kwa hiyo nyinyi mhusika peke yenu.
tu, umama, au sio? Kizazi cha mdala kiuno akikataagi pesa. Sasa hivi kipo makini sana. Unakosaje bando ya shilingi 500 tu? Nadhani ni MB 446.
Ila mazingira ya hapa na sehemu zingine ni tofauti. Hapa leo kukuta 500, sehemu zingine unakuta buku na
Hapo hii hapa mbona ingekuwa unyama sana?
Lakini ukiangalia hata hivyo ni rahisi kwa kuzipata.
Wewe chocho.
Okay.
ni rahisi.
Hapo hapa ilikuwa unyama sana hiyo, ingelikuwa eti kwamba umeipiga hiyo.
Ningekuwa nimeipiga.
Kwanza
Ingekuwa umepiga mwingi ambapo unaona ile nafasi ilikuwa na stahili.
Au vipi?
na mvua bado
Wemba.
Unaona, unajua kuna baadhi ya content kuna hizi content za
lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo, kazi itakuwa kubwa.
Amejali hapo, unaona kazi inaenda sana maana.
Wow, okay, na idea yako nimeiona ila japokuwa sijaielewa, unaweza yani ukatuelezea imekaje kaje, maana kuna moja ambayo nimeona umevaa nguo za yani kinyumbani kabisa.
nazipenda sana, hata kipindi nipo content za kushare ndio nazikubali sana. Kwa sababu content za kushare unaweza ukajikuta unauliza maswali afu wengine wakaamua kujibu. Sasa huku kipindi kile unakumbuka siku ile nimeenda
Hiyo
Yani
kufanya pale namfuata Alex anamwambia tushare mic hapa.
siri ya modo wake sasa. Au sio brother? Naamini
ushaona yani unaweza kutuambia ilikuwa ni
Mbona jamaa ananiambia tu
Mimi nikiingia studio waga nasikia na
sasa mimi nanijua mtu location hapo yenye mic yenyewe mwenyewe nitasikiliza maswali yangu mwenyewe.
na kazi.
Wewe unaweka tu kama vile tunashare maneno hakuna account Mkempo ambayo tukishare mic na kupiga copyright hata hiyo.
Kwa siku kitu akiniambia hii hela yako hii kazi yako hela fulani itakuwa
Hakuna account, hakuna channel ambayo ina K100 Mkempo.
kwa sababu mengine kwa mfano hapa hivi waga ananiambia
Lakini mimi nisha sijua kinywaji kwangu.
Hakuna sasa copyright inaonyesha logo.
kwanza kaniambia
Nimeshuti kivyangu, wewe umeshuti kivyako, hakuna copyright hapo.
afu sikia kwamba
Labda account channel ambayo ishafikisha K100. Maana akianza kupost yeye, afu ukipost wewe,
ilikuwaje hapa?
yani mambo ni haya kiasi
unakutana naye.
Hey, hadi unatembea na bodyguard.
kwamba
Yaani ikiwa na K100, mfano apost yeye afu wewe uje upost, unaishi nayo utamu sana.
Maana ili kuipata kuingia ndani pale ilikuwa busy na kubadili nguo.
sana.
Unaishi na unafuta
Lakini ukiposti wewe, yeye hata akitaka anachukua za kwako anaposti pale pale, kikubwa logo yake iwepo pale.
Kwa bahati nzuri au bahati mbaya hajanifahamu hata mimi Mbavu hajanifahamu hata
Unajua
Sasa huko wako unaogopa sije copyright, copyright gani? Una logo yako, logo yangu. Naongea vyangu na unaongea vyako.
ila sema kila mazingira kwanza nitamwambia la
Hata K100 mbona sababu nyingi nafikiria kama K50.
ila kwa sababu wakati binadamu anatakiwa anabadilika kwa vipengele vyote.
ya sabu.
Nilipoanza na hapo
Nani ndo ana sabu nyingi hapo?
nasema
Anaomba sana 40 kama na tatu hivi.
Na ndio ina nyingi nafikiri.
lazima niwe na bodyguard hiyo.
Okay, labda kwa siri ya mshahara hapo anapata kama shilingi
Alafu vipindi viendi.
Hata kama kwetu ndo bado ndogo, huko
ngapi hela nyumbani hapo?
Sio kwa mbavu mbili.
unaweza kuogopa copyright.
Anapata shilingi ngapi
Yeye
Mimi siwezi
hapo?
huyo ni mbavu moja, yeye ni mbavu mbili sasa.
kuogopa, na ndio maana hata nakuomba sina mwelekeo.
So hata mbili zile nyingi sana.
Hapo namba ataanza kunitishia kwamba anaenda
Kwa masuala ya mshahara mimi siwezi nikatangaza mshahara wake.
Posti
za contact ambao umeshafanya
Labda kama yeye ana moyo wa kutangaza mzee mkamuulizia atamwambia, lakini siwezi nikasema kitu ambacho
ona content waga zinaendana na upepo kutokana na namna ulivyohoji wewe content.
Bane, Follow Bugatti anakuambia kwamba siku hizi mambo yako fresh, yako vizuri sana. Afu ni msanii pekee ambaye kwa sasa yuko na bodyguard hapa Nyaru. Au sio? Umeshawahi kumuona mbuzi la mambuzi akiwa na bodyguard? Sijawahi kuona hata mimi. Au Sasa Black tayari umewahi kuona?
Hapana, kwa kweli sijawahi kumuona.
Msanii hapo waga.
Yeah, Follow Bugatti ana bodyguard na ukiambiwa mshahara wa bodyguard wa Follow Bugatti anaotoa kwa sababu ya kumpatia jamaa pale, tofauti na wasanii hapa nyumbani. Hiyo ni siri tu, ila jamaa anatoa pesa nyingi, ana spend kwa sasa. Hataki kubana pesa mwenyewe. Sio Sister Black.
Okay, haina shida.
Okay.
Okay, kwa sababu mimi nataka nikuulize hivi mara ya mwisho.
Sister wewe waga unakuwa mbea, unataka ujue hata hadi gharama ambayo jamaa Ya leo.
I think nataka nijue gharamika nini.
Okay. Ila bahati nzuri yupo hapa atajibia.
Maana mambo ni makali. I think kama ninavyowaona tena wamependeza, wamechange nguo nyingine tena.
Yeah.
Yaani kiukweli wamegharamika sana.
Sasa ndio kumbe umefanya kukosa lawama.
Inachukua kama yani imegharamika kama shilingi ngapi? Haraka haraka, yani kifasta fasta.
Kusema kweli mimi na tena narudia mimi sana
Yanakuwa ni private tunafahamu.
Pokea ndio hivyo.
ukimtafuta, okay, nataka mumtafute Spy, maana hapa ni location Spy.
Kwa jina
Wow.
Bro, mpaka video inakwenda kuwa kubwa kiasi hichi au mpaka watu wanafanya mambo kama haya.
napokea simu from nowhere.
Umetoa hela ngapi mpaka video inatoka? Kwa mimi nikisema anajitapa huyo. Kwa hiyo anajisema, mimi napenda mtu anasema mwenyewe.
Jamani. Au sio?
Ya, mimi video zangu sasa hivi zote.
Kwa hiyo mpaka your secret.
Ya, mimi video zangu kusema kweli, mimi video zangu sio za kitoto sana.
Lakini muda gani ambao dako
Shoot akiniambia 100,000 natoa 100,000.
Alafu mwanangu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza. Kuna teki ambayo umeipiga pale kuliko kama mabro. Unajua au sio?
Yaani
Hapo unajua mwanangu siku hizi unafikiria sana wewe.
sijui kabisa
Nadhani audio kama mmesikia hivi.
Eh, nimesikia.
Yaani
Alafu siku hizi unafikiria. Sio yani ya mafanikio.
unaweza siri ya mafanikio.
sasa nyinyi ngoja niulize swali. Hivi mpaka mchukue hatua kwa watangazaji mnaweza kuniambia siri ya mafanikio mpaka
Ah, hiyo ni siri bana, hiyo siri.
mimi ndio nitoa kwangu, sasa mimi nitoa kwangu.
Yeah,
Maana unaona hapa tupo yani watu watatu.
Ah, hapa nataka niwe na haka.
Watu watatu.
watu
Yani sisi kama kuna mtu mwingine ambaye
Okay, sisi watatu lakini amani mbele yetu kuna kamera. Kwa hapo kwenye kamera vitu vingi vya hapa vinaenda mbali. Sio hapa tukapita. Kwa Ulaya, sio dunia nzima itaona.
dunia nzima wataona. Labda tusikilize sister neno la mwisho afu na mimi utasikiza la kwangu la mwisho la kudondosha jiwe hapo.
au sio?
Ah, hebu ngoja.
Bana.
Hivi labda Follow Bugatti angeambia kitu gani mashabiki wa No Stress TV pamoja na Kasako?
Kasako TV. Neno moja kwa
Bana tuambia tu
Sawa.
yaani anazidi kuwapenda. Isitoshe
mitandao yote ya kijamii kwa jina la Follow Bugatti, au sio?
yote ya TikTok, Instagram, sehemu zote.
Jamaa anaga majina mengi sana.
Wow.
Tunafahamu hadi ya mpya. Mtoto anafahamu.
I say, wow, vizuri sana wadau wa Kasako TV pia na No Stress.
Okay. No stress. Family.
Jamani. No Stress Family. Tumefurahi sana na kama unavyoona tupo location, mambo kama haya hapa tupo na Follow Bugatti na kiukweli kama alivyowaambia mumfuatilie mitandao yote ya kijamii yupo anapatikana hivyo, yani nakuachia wewe mzigo.
E bana, sinaga mambo mengi. Kwanza naanzaga na salamu kwa Mrumi wa Kaskazini akishirikiana na Chocho Brown. Afu niko na watu wangu wengi sana kule nyuma ya kamera. Yuko hadi nanili yule, nani yule sister yetu yule Walker.
Wakastar.
Wapambanaji bro.
Yeah.
Wapambanaji kweli. Afu ukiangalia hapa nyumbani kwetu hapa Bonyanyaro kuna fursa nyingi sana afu vijana wanalia njaa.
Yeah, of course. Yeah.
Hawajui kutafuta pesa bro.
Sijamuita dakika ishi.
Sana.
Wao unawaambiaje hao vijana ambao wamekaa tu yani?
Ndio
Sasa
No stress ya ajira ni nyingi sana.
Hebu waambie, wapazie sauti, waambie ajira ipo wapi.
Sasa
isitoshe kwanza nataka mabosi wa TV
Get target.
yeah.
nadhani kama kwa watu wake kama ni nyumbani, nadhani
Yeye ndo aga anagonga.
Wake wewe tunamuona hivyo huko nyuma
Ete.
natakiwa kuwa utaratibu wa kustyle kama hivi, kwa sababu hapa
wake. Alafu ni familia si za kwenu hizo.
hapa sijaona kama
Wow.
Asante sana, asante sana. Bale, hatuna mengi ya kuchonga. Mtoto ulikuwa na mimi mtangazaji wako naitwaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Na wajanja wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zenshen kutoka Z Family.
Unaonaje tukigonga kolabo moja tena?
Nikwambia kwamba fanye kusubscribe, kushare, kulike na comment. Utakuwa umeishi kijanja sana na No Stress TV pamoja na Kasako TV, baba wa mpira, baba wa ligi hapa nyumbani.
Akazingua kwake.
Yeah.
Lakini kumbuko ya kwamba hadi iwe vile kuna support ya nani? Mbavu Moja, Fall Bugatti, yuko nani lipa, yuko Black.
Black Beauty.
Bana, till the next time. Ciao.
Bye.
No Stress TV.